Sana umuhimu wa hiyo mechi, ndio mechi ambayo ni mechi ya kwanza, kwa hiyo kwa kiasi kikubwa itaakisi hata mchezo wa pili wa marejeano utakuwa ni wa namna gani. Kama ataweza kupata kitu ambacho anaweza kukitetea huku nyumbani, basi itakuwa nzuri kwao.
Anuari, kwa ufupi sana, Simba kesho jioni wanapaa kwa mujibu wa taarifa yao walioitoa awali, jioni kesho Ijumaa.
Cha uzuri ni urahisi wa usafiri. Nahisi maongezi yao na ATCL yalikamilika na wataenda na ndege ya Tanzania na kurudi na ndege ya Tanzania.
Ndio.
Inaonyesha jinsi gani kwa sasa thamani yetu inavyoongezeka, maana kuna vitu vingine navyo pia vinafunguka.
Ndio.
Unaona kabisa hii zamani ilikuwa ni unatumia muda mrefu kwenda huko, utaenda kuconnect Ethiopia au sehemu nyingine, utakaa muda mrefu, wachezaji wapata fatiki na nini. Hiyo ni kitu cha kwanza. Cha pili, na niwasifie Simba, naona kitengo chao cha mambo ya uchambuzi, maana yake ya video analysis, mambo ya takwimu na nini kiko vizuri. Ukimsikiliza Gomez anavyoongea, anaongea kwa confidence, anaongea kwa kitu ambacho anakifahamu.
Ndio.
Amejua strength au uzuri wa timu ambayo anakutana nayo, amejua mapungufu anayokutana nayo. Na hii ni nzuri kwa sababu umeshamsoma mpinzani na wewe tayari umeshajianalyze kujua wapi uko vizuri, wapi hauko vizuri, nikafanye nini. Kwa hiyo unaona kabisa wanaenda Simba huko wanajua wanaenda kukutana na Galaxy na wanaenda kufanya kitu ambacho kinatakiwa kufanyika.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze na niwasihi tu, vitu hivi tulikuwa tunaona ni vitu vya ajabu, ni vitu vya Ulaya, lakini kwa vilabu vyote mambo ya takwimu na analysis yanatakiwa sana, kwa sababu yanamrahisishia kazi mwalimu, na kitengo hicho kinakuwa na watu wengi ambao sometimes mchezo unaendelea, wanaendelea kucheza, kusoma mchezo, half time ikifika ripoti inapelekwa, tubadilike wapi, tuingie wapi. Kwa hiyo inaonyesha, inaleta ladha na inazidi kunyanyua mpira wetu wa Kitanzania, na ndio maana unaona Simba inafika pale ilipo na vilabu vingine vinaanza kuamka kwenda huko.
Sawa, Biashara nao pia asubuhi hapa tuliwatazama, wanaendelea vizuri. Mechi yao ambayo watakipiga siku ya kesho tutawatazama kwa uzuri. Biashara wanacheza kesho ni tarehe 15 eh?
Yeah.
Yeah, Juma, Ijumaa.
Ya Ijumaa katika dimba la Benjamin Mkapa saa 9 alasiri wanacheza na Al Ahli Tripoli.
Yeah, saa 9.
Tutawatazama kwa uzuri Biashara kesho asubuhi, lakini Azam FC pia wapinzani wao ama washindani wao wameshatua, timu ya Pyramids wapo nchini hapa, na kupitia afisa habari wa Azam FC Zaka Zakazi, kesho makocha wa pande zote mbili watazungumza kuelekea mchezo wa Jumamosi ambao utapigwa viunga vya Chamazi saa 9 alasiri. Asante sana.
Na ile ndege ya chini wamepewa wapinzani wao.
Ah, wapinzani ndio wameizindua eh.
Waitumie. Waitumie. Kwa hiyo unaweza ukafikiria labda ni kitu cha ajabu. Ni kitu kizuri sawa ni wapinzani wako uwanjani, lakini watu kama hao unawahitaji kutengeneza mahusiano mengine ambayo mtakuja kusaidiana huko mbele, kufanya biashara na kufanya vitu viwe rahisi zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo hicho katika vitu vyote mimi nipongeze Zaka, hicho ni kitu positive sana kwenye hii kampeni ya basi jipya au ndege ya chini.
Nakumbuka ndio. Nakumbuka kauli ya Zaka AC. Unakumbuka AC. Haya, sisi tunaendelea msikilizaji, dakika 42 hii kwa saa za Afrika Mashariki toka ilivyotimia majira ya saa 1 kamili za jioni ama za usiku. Tupo nawe na ujumbe wako nitautazama kwa uzuri kweli kweli. Tukiingia katika viunga vya shirikisho la kabumbu nchini Tanzania.
Ile utumie ile home advantage kwamba mechi imekuwa saa 9 ndio wao ndio wenyeji wa mchezo. Wao watanufaika vipi na mchezo kuwa saa 9? Yaani lazima, kama unakumbuka zilikuwa zikija mechi nyingi za Waarabu wanakuja kucheza hapa nyumbani. Tunarudisha lisali moja nyuma na saa 9. Nafikiri unakumbuka Simba na Ahli mechi zilikuwa zinapigwa usiku, lakini ya Ahli ikarudishwa nyuma. Hali kadhalika hawa Tripoli ni Waarabu kutoka Libya, si ndio? Sasa tutanufaika vipi sisi na
Tuelekeze nguvu kwenye mchezo wa ligi kabla kwenda huko. Kwa hiyo bado kuna muda wa kuzungumzia safari ya kuelekea Libya.
Alisikika mwenyekiti Selemani Mataso akisema kidogo kuna changamoto ya upatikanaji.